Tuma kuzungumza na wewe. Kwa hautatoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Wangapi tunaamini hivyo kwamba hatutatoka kama tulivyoingia katika jina la Yesu Kristo? Nikuchukue haraka twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Mungu awabariki vijana na viongozi wote wa vijana ambao mmekuwa na wiki nzuri ya kuadhimisha siku yenu, na tupo na theme ambayo itatuongoza katika hichi ambacho tutakifanya leo, ambayo inasema living for his glory in my youthful days, kuishi kwa utukufu wake katika siku za ujana wangu. Na hapa nikiangalia sioni hata mzee, naona wengi ni vijana, wengi ni vijana. Kwa hiyo somo hili litatufaa sote katika namna ambayo Mungu ameniagiza kuweza kuzungumza na wewe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Maandiko yanazungumza hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Katika Biblia yangu mimi nimepigia mstari na kuhighlight haya maneno, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu ni maneno muhimu sana ambayo leo Roho wa Bwana atayatumia kuweza kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, asante kwa neema yako ambayo ni kuu sana na kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Naamini Bwana upo na mimi na nahitaji kuona wewe ukizungumza sana kupitia sauti yangu, ukiongea sana zaidi ya vile ambavyo mimi nimejiandaa, na ukifunua hekima na maarifa yasiyo ya kawaida mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ambacho tumekisoma kinaanza kuzungumza, hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 10 hasa mstari wa 31, kinaanza kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukatumia fursa mbalimbali, iwe kula, iwe kunywa, iwe kufanya chochote kile, tunaweza tukazitumia hizo fursa kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Ndio msingi mzima hichi kitabu vile kinavyozungumza. Lakini wakati naandaa hili somo nikawa najaribu kufikiria na kuwaza nyakati hasa ambazo tunaishi au wakati ambao tunaishi. Nikagundua vitu vichache kuhusiana na ulimwengu tunaoishi au wakati ambao tunaishi. Huu wakati ambao tunaishi ni wakati ambao kitu kinachoitwa uhuru kimekuwa very promoted. Ni kitu ambacho kimetangazwa, kinahamasishwa sana, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Kinatangazwa, kinahamasishwa sana, na kila mmoja anahamasishwa kuwa na uhuru katika kufikiria, kuwa na uhuru katika kuzungumza, kuwa na uhuru katika kutenda vile vile. Kila mmoja anahamasishwa kuwa na uhuru hata katika kufanya machaguo mbalimbali yanayohusu maisha yake. Ndio wakati ambao tupo nao, na sio kitu kibaya kuwa na uhuru wa kuchagua, sio kitu kibaya kuwa na uhuru wa kuzungumza, sio kitu kibaya kuwa na uhuru wa kuongea. Lakini jambo la msingi ambalo natamani kila mmoja asubuhi ya leo aweze kujifunza ni kwamba uhuru wa namna hii, kuna pointi ambayo unaweza ukasababisha au ukaleta kitu kinachoitwa umimi. Mimi kwanza. Kila kitu ni mimi kwanza. Maana yake kama nitapewa uhuru wa kufikiria, kama nitapewa uhuru wa kuzungumza, naweza hata nikazungumza pasipo kujali yale ninayoyazungumza yanamuathiri vipi mtu anayesikiliza. Kama nitapewa uhuru wa kuchagua, maana yake naweza pia nikautumia huo uhuru kuchagua hata mambo ambayo yana athari kubwa sana kwangu. Mara zote palipopewa uhuru kwa watu, uhuru usio na mipaka, huwa mara nyingi panakuwa pana athari kubwa sana. Nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu anamuumba Adam, moja kati ya vitu vingi sana ambavyo Mungu alimpatia Adam, alimpa na uhuru, hiari, uhuru wa kuamua, uhuru wa kuchagua. Na wengi watu tunajiuliza hili swali kwamba kwa nini Mungu hakumzuia Adam kula tunda wakati alijua kwamba Adam atakula tunda na kumkosea? Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anaheshimu sana kitu kinachoitwa uhuru wa mtu kuchagua au hiari ya mtu. As the matter of fact, maana nzima ya ibada ya mtu kwa Mungu imefungwa katika hiari. Kama Mungu angetuumba katika namna ambayo tutake au tusitake tutamwabudu yeye, ibada yetu mbele zake isingekuwa na maana. Lakini alipotuumba na akatupa uhuru wa kuchagua, ibada yetu ina maana, kwa sababu katikati ya changamoto nyingi sana unaweza ukaamua usiziangalie hizo changamoto na ukamwabudu yeye. Hiyo mbele za Mungu ni chakula chenye maana sana. Kama ambavyo wewe leo ungeweza kutumia uhuru wa kubaki nyumbani, hakuna mtu ambaye angekupiga wala kufanya chochote, lakini umetumia uhuru kuwepo hapa. Hiyo mbele za Mungu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Sasa mara zote ambapo watu wamepewa uhuru au walipewa uhuru na ule uhuru usiwe na mipaka, mara nyingi athari kubwa sana zilitokea. Sasa Mungu anampa Adamu uhuru wa kuchagua, uhuru wa kufanya maamuzi, hata akifahamu kwamba Adam anaweza akatumia uhuru wa kuchagua kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anakuwa yupo tayari kwamba Adam atumie uhuru wake kwa namna yoyote anavyotaka, kwa sababu Mungu anauthamini sana uhuru wa mtu. Kwa nyakati hizi ambazo kila mmoja anahamasishwa kuwa huru kuzungumza, kuwa huru kuchagua, kuwa huru kufanya hiki na kile, kuna hiyo umimi, ubinafsi unazaliwa sana, kwa sababu kila mmoja anataka achague kile ambacho kitamfaidisha yeye zaidi. Sasa acha nikupeleke mahali hapa pazuri sana. Katika wakati huu ambao kila mmoja anataka achague kitu ambacho kitamfaidisha yeye zaidi, ni ngumu sana kupata watu ambao wanaweza wakatumia uhuru wao kufanya mambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni ngumu sana. Nataka nirudie hii point vizuri tuweze kuielewa. Katika wakati ambao kila mmoja anakuwa encouraged, anatiwa moyo kufanya maamuzi na machaguo kwa uhuru wake, ni ngumu sana kupata watu ambao wanaweza kutumia huo uhuru sio kwa ajili ya manufaa yao, ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana. Na ninapozungumza kwamba ni kitu kigumu haimaanishi kwamba hakiwezekani. Kinawezekana, lakini kinawezekana kwa ugumu. Na watu ambao wana manage kukifanya kitu hicho wanakuwa ni watu ambao mimi ningewaita ni watu nadra, precious, watu nadra. Sio kila mtu anaweza akatumia uhuru wake wa maamuzi kuacha kufanya maamuzi yanayompendeza akaamua kufanya maamuzi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kila mtu. Kwa watu wenye uwezo wa kufanya hivyo ni watu nadra sana, na leo nakuombea katika jina la Yesu Kristo, miongoni mwa hao watu nadra na wewe uwe mmojawapo katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambao ulimwengu unaweza ukahamasisha watu wote kwenda kulia mahali ambapo sio pazuri, leo nakuombea katika jina la Yesu Kristo, pawe na vijana katika kanisa hili, pawe na wamama na wababa katika kanisa hili ambao hawataangalia ulimwengu unazungumza nini, wataangalia Mungu anazungumza nini. Kwa hata ulimwengu ukisema tunaenda kulia, pawe na watu wenye nguvu kama kina Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati watu wote wameinama kwa sanamu ya mfalme, wao wakasema haijalishi ni wangapi wameinama, sisi hatutatumia uhuru wetu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tutasimama, hatutaiabudia sanamu ya mfalme. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo uwe mmoja wa watu hao. Pokea hii neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kitabu cha Galatia sura ya 5, nataka niguse tu hapo mara moja afu niingie kwenye somo langu. Kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 13. Paulo anazungumza juu ya uhuru ambao watu wanao ndani ya Kristo. Na anawaambia hivi, angalia Paulo anavyowaambia sura ya 5 wa Galatia mstari wa 13. Anasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Nyie wote katika Kristo mliitwa ili muwe huru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya nyie kuufuata mwili, kwa sababu tupo huru kufanya lolote bila kuulizwa na mtu yeyote. Usitumie hiyo nafasi kwa ajili ya kuupendeza mwili, lakini tumia hiyo nafasi kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Ndio kitu ambacho Paulo anazungumza, na huu ndio msingi hasa wa somo ambalo nitatumia dakika chache sana kulifundisha. Nitakuwa nikizungumza juu ya kanuni kubwa tatu zitakazokusaidia kufanya mambo yote katika uhuru wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu thimu yetu inazungumza kuishi maisha yetu ya ujana kwa utukufu wa Mungu, lakini namna gani tunaweza kuishi maisha hayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kwa hiyo mimi leo nitakupa kanuni kubwa tatu zitakazokuwezesha kufanya lolote unalolifanya na likaleta utukufu kwa Mungu. Tupo katika wakati ambao kila mmoja anathamini sana kufanya, yani kufanya, kufanya, kila mmoja anathamini sana kutenda, kiasi kwamba kila mtu anataka afanye kwa ajili yake. Lakini leo Roho wa Bwana atawainua watu ambao watafanya pia kwa ajili ya Mungu, na watu hao wewe hapo ni mmojawapo katika jina la Yesu Kristo. Sasa utagundua jambo moja la msingi sana kwamba nazungumza juu ya uwezo wa kufanya maamuzi katika uhuru, maamuzi ya kumtukuza Mungu, kwa sababu hasa nazungumza na vijana na hata watu wazima pia, kwa sababu inapofikia katika sheria zetu za nchi mbalimbali, inapofikia umri kuanzia miaka 18, kila mtu anakuwa tayari ameshapewa uhuru wa kuwa vyovyote, amepewa uhuru wa kufanya lolote. Amepewa. Na kuna baadhi ya nchi ambazo mtoto wako akishafikisha miaka 18, hata kushika fimbo, sio kumchapa, hata kushika fimbo na kumuonyeshea umeumia, haiwezekani, kwa sababu tayari yupo huru.
Lolote, na ndio maana tuna haja ya kujifunza hichi kitu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kwa wale ambao tunafahamu au tufahamu, lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza ni barua ambayo Mtume Paulo anaiandika kwa kanisa la Korinto. Ni barua ambayo kimsingi ni majibu, kwa sababu Wakorinto wanaanza kumwandikia yeye barua ya kwanza ambayo haipo included katika Biblia. Lakini Mtume Paulo katika hiyo Wakorinto wa kwanza anachokifanya ni kuijibu hiyo barua yao ambayo ilikuwa ikihitaji malezi ya kiroho. Na kuna mambo mengi sana ambayo Mtume Paulo anashughulikia katika barua hii ya Wakorinto, lakini moja ambalo mimi nitakaa pale, Mtume Paulo anashughulika na swali ambalo limetoka kwa Wakorinto kuhusiana na mipaka ya Mkristo. Mipaka ya uhuru wa Mkristo ndio kitu ambacho Mtume Paulo anashughulika nacho katika sura ya 10. Uhuru wa Mkristo ni uhuru ambao unatakiwa kuwa na mipaka. Kwa kanisa la Korinto linamuuliza Mtume Paulo baadhi ya maswali, na yale maswali yanahitaji Mtume Paulo atoe mwongozo wa ni kwa namna gani Mkristo anaweza akaenenda katika njia ya Ukristo huku akitumia uhuru wake aliyopata ndani ya Kristo, lakini sio kwa manufaa yake binafsi, ni kwa manufaa ya utukufu wa Mungu. Ndio kitu ambacho Mtume Paulo anafanya. Kwa hiyo kuanzia sura ya 8 ya Wakorinto wa kwanza mpaka sura ya 11 ya Wakorinto, sura ya 10 ya Wakorinto wa kwanza, Mtume Paulo anatumia hizi sura kuelezea mipaka ya uhuru wa Mkristo. Kwa nini nasema mipaka ya uhuru? Ni kwa sababu uhuru wowote usio na mipaka huwa unapeleka kwenye destruction, maangamizi. Na ndio maana Mtume Paulo katika sura hizi anachokifanya ni kuelezea mipaka ya uhuru wa Mkristo. Naomba nikuchukue nikupeleke sura ya 8 ya Wakorinto wa kwanza. Tutaenda haraka haraka. Sura ya 8 ya Wakorinto wa kwanza. Kwa hiyo kati ya maswali mengi ambayo jamaa wanamuuliza Mtume Paulo, wanamuuliza kwamba je, ni sahihi kwa Mkristo, mtu aliyeokoka, kupokea mwaliko wa kwenda kula katika hekalu la watu wanaomtumikia Mungu ambaye sio Mungu wa kweli? Ndio swali ambalo Mtume Paulo anajibu katika sura ya 8 mpaka sura ya 11. Ni sahihi mimi nikialikwa na mtu ambaye hamwamini Mungu wa kweli, anaamini miungu mingine ya kipagani, na akanialika tu kwenye shughuli, niende pale nijumuike katika ile shughuli inafanyika hekaluni, nikala pale kwenye ile shughuli na kila kitu. Je, ni sahihi kufanya kitu cha namna hiyo? Kwa yote hayo ndio Mtume Paulo anayajibu hapa. Anajibu kwenye hii sura ya 8 mpaka sura ya 10. Nitatamani sana tufundishane ili tuweze kuelewa mantiki ya ule mstari wa 31. Angalia sura ya 8 ya Wakorinto wa kwanza. Sasa katika sura ya 8 ya Wakorinto wa kwanza utagundua yale maandiko yapo katika mfumo wa majibizano. Twende kwenye Biblia yako, mimi nitakuwa nakuelezea kipi ambacho kinatokea. Kama una Biblia yako, fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Utagundua kuna mistari ambayo Mtume Paulo anakot kile ambacho wao walikizungumza na yeye anazungumza maoni yake, na kuna mistari ambayo Mtume Paulo anatoa maoni yake kwa sababu ya kile ambacho Wakorinto walikuwa wanazungumza. Kwa mfano, angalia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza utaona kuna kichwa ambacho kinaanza kuzungumza, kinasema, tafute hii sura ya 8 hapa, okay. Kinasema kuhusu chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Natumia Biblia ambayo inaweza ikawa tofauti kidogo na ya kwako. Hii ni Biblia inaitwa Neno. Kwa hiyo inaweza ikawa tofauti kidogo na ya kwako, lakini msingi ndio uko hapo. Katika mstari wa kwanza Paulo anaanza kuquote kile ambacho kanisa linazungumza. Kanisa linasema twajua ya kuwa sisi sote tunao ujuzi. Kanisa linazungumza hivyo katika mstari wa kwanza A pale, kwamba twajua ya kuwa sisi sote tunao ujuzi. Alafu Mtume Paulo anakuja anaanza kuwajibu kuanzia mstari wa kwanza B mpaka mstari wa 3, anasema hivi: ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Kwa inaanza hivi barua ya Mtume Paulo. Mtume Paulo anaanza kuandika kichwa cha habari kwamba kuhusu kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Alafu anaanza kuquote kile ambacho Wakorinto wanasema kuhusiana na hiyo issue, kwamba sisi Paulo tunachoelewa ni kwamba tunajua vitu, tunao ujuzi. Kwa hata kula hicho chakula sisi hatuoni kama ni tatizo kwa sababu tunao ujuzi. Sasa Paulo katika mstari wa kwanza B ndio anaanza kuambia kwamba jamani, ujuzi huleta majivuno bali upendo hujenga. Alafu anawaambia mtu akidhani ya kuwa anajua neno lolote hajui bado kama impasavyo kujua, lakini mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Katika mstari wa 4 mpaka wa 6 Paulo anaendelea kuquote kile ambacho Wakorinto wanazungumza ili kutetea hili swala la ulaji wa vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu mingine. Paulo anakoti kile ambacho anazungumza, anasema hivi: hivyo basi kuhusu kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, Tunajua kwamba sanamu si kitu chochote. Haya maneno wanazungumza Wakorinto kwamba Paulo, usituambie chochote kwa sababu tunajua sanamu sio kitu chochote. Alafu anasema kabisa duniani na kwamba kuna Mungu mmoja tu, kwa kuwa hata kama wapo hao wanaoitwa miungu, kama wakiwa mbinguni au duniani, kama ilivyo kweli wapo miungu wengi na mabwana wengi, kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake na kwa ajili yake sisi twaishi, na kuna Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwapo na kwa yeye tunaishi. Kwa kinachoonekana hapa, hawa jamaa sio tu kwamba wanaandika barua ya kumwomba Paulo maoni, ni kama wanaelezea msimamo wao juu ya hiyo issue ambao wamemuuliza Paulo, kwamba sisi msimamo wetu ni kwamba hatuoni tatizo kula vyakula ambavyo vimeombewa kwa miungu mingine, wala hatuoni tatizo mtu anapotualika kwenye hekalu la Mungu asiye wa kweli kula na kunywa pamoja naye. Hatuoni tatizo kwa sababu tunachojua ni kwamba Mungu aliye hai ni mmoja tu, na huyo ndio ameumba kila kitu na sisi ni watu wake. Kwa hiyo hata tukialikwa kwa miungu mingine tutaenda na tutakula, kwa sababu Mungu aliye hai ni mmoja. Kwa hiyo ni watu ambao wanalingia ile knowledge au ufahamu walionao kwamba kwa sababu tunafahamu juu ya jambo hili tupo huru kufanya chochote. Na ndivyo ilivyo. Watu wengi wanaotumia uhuru wao vibaya ni watu ambao kuna vitu wanavifahamu. Wanavifahamu vitu fulani. Utagundua mara nyingine unaweza kukutana na kijana ana mwenendo mbaya kabisa, ukamuonya akakwambia hii kitu mimi naelewa kwamba sio dhambi, hata Biblia haijasema mahali popote kwamba ni dhambi, naelewa sio dhambi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia uhuru wake vibaya kwa sababu tu anao uelewa. Lakini umeelewa kile Paulo alichoambia pale, anawaambia kwamba ujuzi huwa unatenga, lakini upendo huwa unafanyaje? Unajenga. Ndio kitu ambacho Paulo anazungumza. Sasa nikupeleke kwenye mistari ya mwisho hapa. Nikupeleke kwenye mistari ya mwisho. Twende mstari wa 8 mpaka wa 13. Mstari wa 8 mpaka wa 13. Paulo anawajibu hao jamaa waliosema kwamba wao wanajua na inatosha kwa sababu wanajua kufanya lolote inatosha. Angalia kitu ambacho anawaambia kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 13. Anasema hivi. Lakini chakula, okay, nianzie mstari wa 7. Anasema lakini sote, si wote wanaojua jambo hili. Mtume Paulo anawaambia sasa Wakorinto kwamba jamani, si wote wanaojua kile mnachokijua. Baadhi ya watu bado wamezoea sanamu kuwa halisi hivi kwamba wanakula chakula kama hicho wanadhani kimetolewa sadaka kwa sanamu, na kwa kuwa dhamiri zao ni dhaifu, dhamiri yao inanajisika. Lakini chakula hakituleti karibu na Mungu, wala hatupotezi chochote tusipokula, wala hatuongezi chochote kama tukila. Mstari wa 9, lakini angalieni jinsi mnavyotumia uhuru wenu, usije ukawa kikwazo kwao walio dhaifu. Na upenda sana mstari wa 9, anasema angalieni mnavyotumia uhuru wenu, usije ukawa kikwazo kwao walio dhaifu. Mstari wa 10, kwa maana kama mtu yeyote mwenye dhamiri dhaifu akiona ninyi wenye ujuzi huu mkila katika hekalu la sanamu, je, si atatiwa moyo kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu? Sasa acha niweke relevant katika maisha yetu ya kawaida. Panaweza pasiwe na tatizo lolote kabisa wewe mtu uliokoka kwenda baa kupata kinywaji. Hapana tatizo. Umeenda tu kupata maji yako au soda yako, lakini ni wapi? Ni baa au klabu kwa sisi vijana. Hapana tatizo lolote, kwa sababu wewe moyoni mwako unajua kwamba siendi kunywa pombe, siendi kufuata wanawake, siendi kufanya chochote, lakini ninachoenda kufanya tu maji yangu na kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Kuna tatizo juu ya hilo? Hakuna tatizo, unaenda tu mwenyewe. Kitu ambacho Paulo anakizungumza, anasema kwamba ujuzi wako ulionao kwamba hakuna tatizo lolote, unaweza ukawa tatizo kwa mtu asiye na ujuzi kama wako. Kwa ukitumia ujuzi wako kwamba nitafanya kwa sababu najua sio dhambi, yupo mtu ambaye hajui hicho unachokijua, atakapokuona umekaa baa hata angalia unakunywa nini, atasema ah, huyu mtumishi wa Mungu kweli baa sasa hivi saa 4 lipo tatizo mahali. Tayari Paulo anazungumza umeshamnajisi yule mtu kwa sababu umeutumia uhuru wako na maarifa yako vibaya. Kuna watu wanamuelewa Roho Mtakatifu kile anachozungumza, eh? Tunaelewa kile ambacho Roho wa Bwana anazungumza mahali hapa, eh? Kwa Paulo anasisitiza juu ya matumizi mazuri ya uhuru wetu. Viko vitu vingi ambavyo sio dhambi kuvifanya na wewe unajua na maandiko yamezungumza. Sio dhambi mimi nikinyoa namna fulani, sio dhambi mimi nikivaa namna fulani, sio dhambi. Lakini kama kuna mtu ambaye nikivaa kwa namna hiyo huwa anakwazika, Paulo anazungumza maarifa yangu yasije yakanitenga na huyo mtu, lakini niruhusu upendo utengeneze Umoja kati yangu na yule mtu. Naomba nipeleke huu mstari wa mwisho hapa. Angalia hapo anavyozungumza katika mstari wa 8. Angalia mstari wa 11. Tuendeni mstari wa 11, sura ya 8 ya Wakorintho wa kwanza. Anasema hivi: kwa njia hiyo huyo ndugu mwenye dhamiri dhaifu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake ataangamia kwa sababu ya ujuzi wenu. Mstari wa 12, mnapotenda dhambi dhidi ya ndugu zenu kwa njia hii na kujeruhi dhamiri zao zilizo dhaifu, mnamkosea Kristo. Mstari wa 13, kwa hiyo kama kile ninachokula kitamfanya ndugu yangu aanguke katika dhambi, sitakula nyama kamwe, nisije nikamfanya ndugu yangu aanguke. Umeona kanuni ya upendo inavyofanya kazi, eh? Kwa sababu tu mwenendo wangu fulani ambao kimsingi mimi najua sio dhambi kuwa hivi, kuvaa hivi, kuongea hivi sio dhambi, nafahamu hicho, lakini kuna wenzangu wanajisikia vibaya kwamba kwa nini unafanya hivi na wewe umeokoka. Paulo anazungumza kwamba kama mwenendo wangu au naoyafanya inaweza akamfanya mwingine ambaye ameokoka, ni mchanga katika wokovu, hana maarifa nilionayo, yakamfanya mwingine ajisikie vibaya, anasema nitauacha mwenendo wangu kwa sababu ya upendo nilionao kwa huyo mtu. Sitasema atajua mwenyewe bwana, mimi najua Biblia imeandika hivi na ipo hivi, atajua mwenyewe. Sitafanya hivi. Nitaangalia upendo, kwa sababu upendo huwa unajenga, lakini ujuzi huwa unatenga, unaweka mpaka. Sio kama nazungumza na mtu mahali hapa. Ndio kitu ambacho Paulo anazungumza, na ndio mambo ambayo yanatukuta vijana wengi. Kuna aina ya njia, kuna aina ya mambo ambayo tunayafanya na sio dhambi kabisa, sio tatizo, lakini wazazi wetu mara nyingi huwa wanatuambia kwamba usifanye hivi, usivae hivi, usinyoe hivi, usitembee na huyu, usiende huku na kule. Sisi tunasema Biblia haisemi hivyo mzee, mimi nafanya ninachojisikia. Paulo anazungumza kama anachokifanya au kama anachokula kinaweza kikamkwaza jirani yangu, nitaquit nisile hicho kitu ili jirani yangu asikwazike. Wangapi tumewahi kuishi kwenye nyumba ambazo baba wenye nyumba ni Waislamu? Kwa mfano, mimi ni mmoja wapo, nimewahi kuishi katika hiyo nyumba. Utakuwa ni mtu ambaye hauna hekima ya kutosha kama usiku utatoka zako sokoni na kakitimoto kako, alafu unapika nje ya mlango wake, kwa sababu tu wewe unajua sio dhambi kula kitimoto. Sasa mimi najua sio dhambi, basi mimi nitapika tu hapa, atajua mwenyewe. Paulo anazungumza ujuzi huwa unatenga, lakini upendo huwa unajenga. Mimi nimewahi kuishi kwenye nyumba ya namna hiyo. Baba mwenye nyumba ni Muislamu na nina hamu ya kula kitimoto, siwezi kuvumilia, nataka nilie nyumbani. Kwa cha kufanya, chochote tunakifanya wakati wa kupika, unaiweka kwenye sufuria afu unafunika sana ili harufu isitoke kwenda kwa baba mwenye nyumba. Yote ni kwa sababu ya upendo. Na mara nyingine ilikuwa ni hizi siku za Christmas, wao kwa utaratibu wao mwanamke hachinji kuku. Na sisi kwetu ni kitu cha ajabu kidogo. Mtu ambaye ni jasiri wa kuchinja ni dada yangu, na yupo mmoja tu. Yupo, sisi wanaume wote hatuchinji, tunaogopa. Lakini dada yangu ndio mchinjaji mkuu. Kwa hiyo inapokuja kwenye kuchinja, nakumbuka siku nyingine akashika kuku anachinja, yule mzee mwenye nyumba aliumia sana. Akamwambia baba, mchungaji, hii kitu hairuhusiwi kidini. Mwanamke hawezi akachinja bwana. Hii kitu haipo kabisa. Kwa sababu ya upendo, kuku aliyefuata tukamwambia mzee, tupe kijana wako atuchinjie. Love ni upendo tu, ni upendo tu. Tupe kijana wako awe anatuchinjia. Na kweli yule mzee akawa anatupa kijana wake anatuchinjia, akawa anajisikia vizuri kabisa. Na akawa ni maisha mazuri, hakuna ugomvi. Tatizo linalowapata Wakristo wengi, hata wanashindwa kufanya kazi chini ya mabosi ambao hawajaokoka, wanataka watumie elimu yao ya kiroho vibaya. Mtafukuzwa kazi, nawaambia. Mambo magumu sana. Naomba nipeleke kwenye sura ya 9. Sura ya 9, naomba tumalizie sura ya 9 ya Wakorintho. Kwa katika sura ya 8, kabla ya sura ya 9, katika sura ya 8 Mtume Paulo anataka kila matumizi ya uhuru wa mtu yawe yamefungwa katika misingi ya upendo. Ukiwa na upendo hautautumia uhuru wako vibaya. Ukiwa na upendo kwa Mungu, ukawa na upendo kwa wengine, utakuwa makini sana katika machaguo yako. Uchague yale ambayo hayatakufaidisha peke yako, lakini pia yatawafaidisha na wengine. Na kila mara unapofikiria kufanya kitu ambacho hakitakufaidisha peke yako, kitawafaidisha na wengine, manake umefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio kitu ambacho Mungu alimwambia Abraham kwamba Abraham, toka katika nchi yako, twende mahali fulani ambapo usipopajua nitakubariki, alafu utakuwa baraka kwa mataifa. Kila mara Mungu anapotaka kukubariki au kufanya chochote kwa ajili yako, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine. Kwa sababu maana ya kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni kwamba hicho unachokifanya kiwahudumie sana wengine kuliko wewe. Kuliko wewe. Na hili ndio tatizo ambalo lipo makanisani. Vijana, wamama, wa baba wakishabarikiwa tu, akawa ni mwimbaji mzuri, akawa ni mpiga kinanda mzuri, akawa sijui ni mtoaji mzuri, anapotea kanisani. Kila mmoja anataka atengeneze mazingira ya scarcity.
Kuwa adimu kwa sababu anacho kitu cha tofauti. Hapo haukitumii kwa ajili ya utukufu wa Mungu, unakitumia kwa ajili ya utukufu wako. Ili iwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu lazima kifanyike sana mara nyingi kwa ajili ya kuwahudumia na kuwagusa wengine na sio wewe. Kwa Paulo katika sura ya 8 anazungumza kuhusiana na upendo kama mipaka ya matumizi ya uhuru wa mtu. Sasa katika sura ya 9 ambayo hatutaisoma, katika sura ya 9 Mtume Paulo anatoa mfano wa maisha yake binafsi kama mtume. Ukisoma sura ya 9 yote utaona Mtume Paulo anazungumza kwamba mimi ni mtume jamani, ni mtume kabisa kama walivyo wengine. Tena nawaambia kwamba mimi kama mitume wengine nina haki, nina kila haki ya kuhudumiwa kifedha na nyie ambao ninawahudumia kiroho. Tena nawaambia kwamba kama mimi nawapandia vitu vya rohoni, kuna tatizo gani nyie mkinikabidhi vitu vya mwilini kunisupport? Anasema nina haki ya kufanya hayo yote. Nina haki ya kupokea fedha kutoka kwenu kwa sababu maandiko yanazungumza wa madhabahuni atakula madhabahuni. Soma sura ya 9 yote ya Wakorintho wa kwanza kwa muda wako, utaona hivyo vitu Paulo anazungumza. Anasema kwa sababu madhabahuni atakula madhabahuni, na Musa anazungumza kwamba usimfunge ng'ombe kinywa wakati anapokula, na mimi pia nitakula hapa madhabahuni. Lakini kuna lakini pale mbele ukisoma sura ya 9, Paulo anasema mimi binafsi, wala sio kimsingi wa kibiblia, mimi binafsi sitakaa kusema sitahubiri mpaka nilipo kiasi fulani na nyie. Anasema ninao uhuru, kama nilivyo na uhuru wa kupata vitu kutoka kwenu, pia nina uhuru wa kuamua maisha yangu kwamba sio lazima mnipe ili nifanye, sio lazima. Ameamua kulimit huo uhuru wake hapo. Anasema nao uhuru kama mitume wengine kina Petro wanavyofanya, wanakuja kuwahubiria, mnawasafirisha, mnawapa pesa na kila kitu, mnawahudumia. Ni kitu kizuri, sikatai, lakini mimi nimeamua kulimit upendo wangu hapo. Ndio kitu ambacho sura ya 9 nzima Paul anazungumza. Nikupeleke kwenye sura ya 10 afu tumalizie hapa kwenye sura ya 10. Leo tunapiga sura zote tatu bila kujua kama zimekatika zote tatu. Tumalizie hapa sura ya 10 ndio sura yangu ya mwisho. Sasa katika sura ya 10 ukiangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 nadhani. Ya, mpaka mstari wa 12. Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12, Paulo anatoa mfano wa taifa la Israeli. Na hapa kuna kitu kizuri sana ambacho kina connect na ile sura ya 8 na nataka uwe makini kukiangalia. Mtume Paulo anaanza kuwaambia Wakorinto namna ambavyo taifa la Israeli liliangamizwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya uhuru. Anasema wote walitoka Misri wakawa wapo chini ya Musa, wakawa wanaongozwa na Musa, wakafika jangwani, lakini Mungu hakuwakubali akawaua wote. Kwa nini Mtume Paulo katika mistari 12 ya kwanza anaanza kuwaambia Wakorinto kuhusiana na hii story? Ni kwa sababu katika sura ya 8 wale jamaa walikuwa wanajivuna kwamba sisi ni watu maalum sana, we are very special, kwa sababu tunayo maarifa yanayotupa uhuru wa kufanya lolote. Kwa hiyo wao walifikiria kwamba maarifa yao yatawalinda dhidi ya adhabu na hukumu ya Mungu. Kama ambavyo Wakristo wengi huwa tunafikiria kwamba kwa sababu hichi kitu sio dhambi na naweza tu nikakifanya, na unakifanya wakati jirani yako anakuazika ukikifanya, unadhani kwamba hiyo knowledge ulionayo itakulinda mbele za Mungu. Paulo anazungumza katika sura ya 8 mstari wa 13 kwamba kama nikiumiza dhamiri ya mtu mdogo kabisa ambaye hana imani kama yangu, hiyo imeshakuwa dhambi tayari. Anasema kama Kristo aliacha mbingu na nchi akaja kwangu mimi niliye mnyonge kabisa, pana tatizo gani mimi hapa kuacha sahani ya nyama kwa ajili ya upendo kwa ndugu yangu, kama kula kwangu nyama kuna muudhi? Hapana sababu. Kwa Paulo anawaambia nyie, kwa sababu mnajisifu kwa sababu ya knowledge yenu, kwanza niwape mfano wa taifa la Israeli, vile ambavyo pamoja na maarifa waliokuwa nayo bado Mungu aliwashughulikia. Pamoja na hekima waliokuwa nayo kwamba tutalindwa, sisi ni taifa maalum sana, bado ilipokuja kwenye Mungu kuwa discipline, bado alikuwa akiwa discipline. Kwa hiyo akawa anawaambia kwamba nyie hampo salama. Ukisoma sura ya 10 ya Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12, hatuna haja ya kuisoma, nimeshaimaliza hiyo. Twende sura ya 10 ya Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 pale nadhani. Tuanzie mstari wa 14. Okay, tuanzie mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka mstari wa 22. Kuna kitu kingine ambacho nataka nikufundishe pale. Sasa katika sura ya 10 kuanzia mstari wa 14, angalia kile ambacho Mtume Paulo anazungumza na kifanya hapa. Mtume Paulo anachokifanya hapa katika sura ya 10 kuanzia mstari wa 14, sasa anaingia kujibu lile swali ambalo hao jamaa walimuuliza kwamba je, Mkristo anao uhuru? Kwa sababu kipindi kile palikuwa pana mahekalu ya miungu mingine wa uongo katika Korinto, miungu mingine wa uongo. Kwa hiyo ikawa inatokea waamini katika mahekalu hayo wakitaka kufanya sherehe, Wanawaalika hata watu ambao ni Wakristo. Sasa wakawa wanapata maswali, je, nikialikwa tena natakiwa niende au nisiende? Kwa mialiko ilikuwa inakuja kwamba bwana, labda ndugu yangu nakualika katika mwaliko wa kufanya karamu kwa Mungu jua, karibu sana. Kwa hiyo anapoenda kwenye ule mwaliko anakuwa anafahamu kwamba naenda kwenye mwaliko wa kufanya sherehe, kula na kunywa kwa ajili ya Mungu wa kipagani. Walikuwa wanafahamu na walikuwa wanaenda kwenye hayo matukio. Sasa Mtume Paulo katika sura ya 10 kuanzia mstari wa 14 mpaka 22 anashughulika na hiyo kitu. Hebu tuangalie anavyowaambia. Alafu nitaileta katika maisha yetu tuone inavyokaa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Mstari wa 14, all right, okay. Sawa. Anasema hivi: kwa hiyo wapenzi wangu, zikimbieni ibada za sanamu. Ndio Paulo anavyoanza. Zikimbieni ibada za sanamu. Nasema watu wenye ufahamu, amueni wenyewe kuhusu haya niyasemayo. Je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki si ushirika katika damu ya Kristo? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote twashiriki mkate mmoja. Paulo katika kujibu hili swali anatolea mfano ile ibada ya ushirika au meza ya Bwana ambayo hata sisi tumekuwa tukiifanya, kwamba tunapoenda kula ile meza ya Bwana, kale kamkate ni kamoja, lakini mazingira ya kifikra yanayotengenezwa pale ni kwamba sote tunaoshiriki ni mwili mmoja, watu wa moja katika Kristo. Sasa anaihamishia hiyo kitu kwa hizi ibada za miungu ya kipagani. Anasema na hivyo hivyo mkienda kwenye mahekalu ya miungu ya kipagani mkawa mnakula kile wanachokula, manake pia mnaji-identify kwamba nyie ni wamoja na wao. Ni rahisi tu, ipo hivyo. Na hii ndio sababu ya kwa nini hata kina Daniel walikataa kula chakula cha mfalme kule Babel, kwa sababu chakula kinatengeneza bond. Angalia tu hata wakaka akiwa anamtaka mdada, kitu cha kwanza ambacho anakifanya, twende sehemu tukale bwana, bond. Dada kuwa makini, bond inatengenezwa hapo, kwa sababu anajua ukishakula tayari kuna kaina fulani ka chemistry kanatengenezeka pale. Ndio maana kina Daniel wakasema kwamba hatuwezi kula chakula cha mfalme. Kwa hiyo kuliko kula chakula cha mfalme tutakula mtama kama kuku. Alafu baadaye wao wakaja kuonekana ni bora mara 10 zaidi kuliko waliokula chakula cha mfalme. Walielewa hii kanuni. Kwa Paulo anawaambia kwamba mkienda katika madhabahu zisizo za kweli mkashiriki pamoja nao, manake mnaji-identify sawa na wao na nyie mnakuwa kama wao. Kwa hii pia ina apply katika maisha yetu. Kama kijana uliokoka, kama mtu uliokoka, kushiriki katika matukio ambayo kabisa unafahamu hili ni tukio ambalo halimtukuzi Mungu wa kweli, kushiriki katika matukio manake unaji-identify sawa na wao watu. Jaribu kufikiria, labda upo baa kwa mfano, unakunywa tu maji na una tatizo na mtu, alafu ikatokea ugomvi, ukapigwa na chupa. Hivyo kanisani unakuja kushuhudia vipi? Nilikuwa baa nikapigwa na chupa, lakini namshukuru Mungu nimepona. Watu wote wanashangaa, mtumishi wa Mungu ulikuwa baa, unafanya nini baa? Kwa chochote ambacho kinatokea katika ile kusanyiko hakitatenga kwamba huyu ameokoka na huyu hajaokoka. Paulo anazungumza kwamba kuweni makini, bad company corrupts good character. Si ndivyo? Kuweni makini kwa sababu tabia njema inaharibiwa na company mbaya. Company mbaya. Kwa kama umeokoka, upo huru kwenda popote kufanya lolote, lakini uhuru wako lazima uwe na mipaka. Kwamba okay, kwa sababu tu nimeokoka hapa na hapa na hapa sio tatizo kwenda, kwa sababu napoenda mimi siendi kufanya dhambi na najua hivyo, lakini kwa sababu nimeokoka lazima ni ulimit uhuru wangu katika baadhi ya maeneo. Sio kila mtu nitahusiana naye, sio kila mtu nitazungumza naye, sio kila mtu atakuwa mshirika wangu katika biashara. Wapo watu ambao sio wachawi, sio wabaya, hawana tatizo, lakini kwa sababu ya uhuru nilionao naweka mpaka hapa. Uhuru usio na mipaka hauna tofauti na utumwa. Ukiwa huru kupitiliza, kila tamasha wewe ni ndani, kila hiki wewe ni ndani, unakuwa sawa na mtumwa, kwa sababu utajikuta kila kitu unatakiwa kufanya. Kwa Paulo anawaambia kwamba mkila pamoja nao mmeji-identify sawa nao. Naomba nisome mstari wa 15. Anasema hivi. Ya, ni mstari wa 10, okay, mstari wa 18. Waangalieni watu wa Israel. Je, wale wote walao dhabihu si okay, hii nadhani nimeshaelezea vizuri. Naomba tuende mstari wa 22. Nimalizie pale mstari wa 22. Anasema, je, tunataka kuamsha wivu wa Bwana? Je, sisi tuna nguvu kuliko yeye? Baada ya kuzungumza yote anasema kwamba kwa hiyo nyie kwa kushiriki hayo mambo ya kipagani mnataka muamshe wivu wa Bwana ulipo? Je, kama wivu wake utaamka, mnayo nguvu ya kustahimili? Ndio swali ambalo nauliza. Sababu kama Mungu atakuona upo mahali ambapo hapampendezi yeye, anajisikia wivu. Yaani sawa na wewe Ukampigia simu mke wako au rafiki yako, alafu akwambia nipo hapa, akakutajia labda kwa mwanaume mwingine, unajisikiaje moyoni? Sasa kwa nini ukae huku mpaka sasa hivi jamani? Ndio Mungu pia anapokuona mwanae upo located mahali pasipo sahihi, anajisikia wivu kwamba kwa nini huyu mtu awe hapa sasa hivi. Hata leo watu wengi hawajaja kanisani, Mungu anapowaangalia anapata wivu. Kwa nini sasa hivi awe hapa akati hakutakiwa kuwa? Hakuna kitu Mungu anakiheshimu. Acha nikupe siri, hakuna kitu Mungu anakiheshimu kama position au location. Hauwezi ukafanikiwa kila mahali, unafanikiwa katika maeneo ambayo Mungu amekusudia ukae hapo. Ukishindwa kuyaheshimu hayo maeneo, kila kitu kuisha. Nikupe kwa Adam mara moja. Katika bustani ya Eden, Mungu alimwambia Adam kwamba atalima na kupata matokeo makubwa kabla hajaanguka, si ndivyo? Alipoanguka, Mungu alipomtoa katika bustani ya Eden akamwambia kwamba utalima kwa jasho, miba itakuchoma ili upate matokeo. Kabla ya anguko, akiwa ndani ya bustani ya Eden, matokeo ndio alikuwa anampata Adam. Yeye anafanya kazi ndogo, matokeo yanakuja makubwa. Nje ya anguko akawa anatakiwa kufanya kazi nje ya bustani akawa anatakiwa kufanya kazi kubwa sana ili kufanyia kazi matokeo yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametoka kwenye position ambayo Mungu alikusudia akae. Uko wapi? Spiritually uko wapi? Physically uko wapi? Sasa njoo nikupeleke mahali fulani tumalizie hapa. Nimebakiza dakika kama 10 hivi. Nimalizie. Tena mstari wa 23 nikuonyeshe kitu cha msingi ambacho Paulo anakizungumza. Katika mstari wa 23 Paulo sasa anaanza kutaja kanuni za kuishi maisha ya kuto kuutumia uhuru vibaya, hasa inapokuja kwenye swala la wewe kujiona kwamba upo huru kufanya lolote. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23. Twendeni pale nisome mara moja. Anasema hivi, vitu vyote ni halali. Umeona hiyo neno eh? Vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vilivyo na faida. Hapo anasema hivi, vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vinavyojenga. Umeona hiyo kitu? Anasema vitu vyote ni halali, naweza kuvifanya vyote, ni legal. Ukishafikisha miaka 18 hakuna mtu atakaye kukataza kunywa pombe. Ni legal, ni halali, lakini sio vyote vinavyojenga. Ukishafikisha miaka 18 unaweza ukajiingiza kwenye mahusiano yoyote na hakuna serikali itakwambia kwa nini umeingia kwenye mahusiano. Hata kuzaa unaweza ukazaa, hata kuolewa mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, hata kuolewa nyumba ndogo unaweza, kwa sababu tayari upo juu ya miaka 18. Lakini je, vyote vinafaa? Ndio Paulo anauliza na anasema kwamba vitu vyote ni halali, vinaweza vikawa legally right, lakini kimsingi sio vyote vinavyojenga. Uhuru, matumizi ya uhuru ni kitu cha maana sana. Nikupeleke mahali pengine tumalizie. Mahali pengine tumalizie. Mstari wa naomba nimalizie mstari wa ngapi? Sasa twende kuanzia mstari wa ili nimalizie hizi kanuni chache. Twende kuanzia mstari wa 25. Kuanzia mstari wa 25. Okay, tuanzie, okay, mstari wa 25 sio mbaya. Katika mstari wa 23 ameanza kuambia vitu vyote ni halali lakini si vitu vyote vilivyo na faida. Mstari wa 24 anasema mtu yoyote asitafute yaliyo yake mwenyewe, bali kila mtu atafute yale yanayowafaa wengine. Mstari wa 25, kuleni chochote kinachouzwa sokoni bila kuuliza maswali kwa ajili ya dhamiri, kwa maana dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Kama ukikaribishwa chakula na mtu asiyeamini, nawe ukikubali kwenda kula kila kitu kitakachowekwa mbele yako bila kuuliza uliza maswali kwa sababu ya dhamiri. Mstari wa 28, lakini kama mtu yeyote akikwambia hiki kimetolewa kafara kwa sanamu, basi usikile kwa ajili ya dhamiri. Angalia anachozungumza hapa Paulo ni kwamba ukipewa mwaliko kwamba njoo kwenye ibada ya Mungu fulani ambaye sio Mungu wa kweli, kama tayari unajua kwamba kuna huo mwaliko wa kwenda kwa huyo Mungu, yani mwaliko ukaja na picha kamili kwamba ni Mungu asio wa kweli, anasema usishiriki. Lakini ukienda sokoni hauna haja ya kwanza kusema haya maparachichi yameombewa na mchungaji gani ili ununue. Hauna haja ya kufanya hivyo. Kuna mambo ambayo ni general unayafanya kwa sababu haujui na huwezi kuanza kuchimbua limetokea wapi. Unga umelimwa na nani? Je, ameokoka huyu mtu aliyelima unga? Hauna haja ya kufanya hivyo. Lakini inapotokea mtu amekualika, bwana njoo kwenye mwaliko fulani, tutakuwa na kitu kinaitwa kwa mfano kule Uswahilini kibao kata. Ipo specific, imejifunua kabisa hiyo. Hauna haja ya kusema kwamba hii ni ya Mungu au sio Mungu. Hiyo imejifunua. Imejifunua. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuja generally. Paulo anasema kwamba ukifika sokoni usiulizeulize taarifa nyingi, wewe kula. Anasema lakini kuna angalizo. Kama umefika sokoni ukataka kununua kitu, mtu anakuambia hicho bwana jana alikuja mtu fulani Sijui mtumishi wa Mungu wa kipagani kwa mganga sijui akafanya hiki na kile na kile. Paulo anasema usile, sio kwa sababu hauna imani, kwa sababu ya dhamiri ya yule mtu kwamba okay, jamaa ameniambia hivi. Manake yeye kuna imani fulani anayo kuhusiana na huyo mganga kwamba mtu akila tayari amenajisika, kwa hiyo sitakula kwa sababu ya huyo asije akaumia kiroho au kiimani. Upendo. Paulo anasema mkialikwa mahali kuleni kila kitu bila kuuliza, lakini mkiambiwa tu kwamba bwana haka ndio kale kambwa kako kana zunguka zunguka pale, anasema usile. Kwa mfano, nimetia tu mfano. Kwa mfano, bwana mganga alikuja jana, nani aliombea hii nyama ndio tunakula leo. Usile. Na hauli kwa sababu ya dhamiri ya mtu mwingine kwamba sasa hii nyama iliombewa jana na mganga. Huyu mtumishi wa Mungu anakulaje hii nyama iliombewa na mganga? Wewe unaweza kuwa na sababu zote za kimaandiko za kula na ufungwi, lakini usitumie ujuzi wako kumuumiza mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa naomba nimalizie mistari ambayo tunasimamia leo, mstari wa 31. Tuendelee mstari wa 31. Sasa katika mstari wa 31 Paulo anasema hivi. Anasema basi lolote mfanyalo, kama ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwe kikwazo kwa mtu yeyote, wawe Wayahudi au Wayunani au kwa kanisa la Mungu. Kama hata mimi ninavyojaribu kumpendeza kila mtu kwa kila namna, kwa maana sitafuti mema kwa ajili yangu mwenyewe, bali kwa ajili ya wengi. Ndio kitu ambacho Paulo anamaliza nacho. Anasema lolote mnalolifanya fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa naomba nikupe kanuni tatu haraka haraka za kutumia uhuru wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yako mambo mengi ambayo Biblia haisemi kama hili ni dhambi au sio dhambi, haisemi moja kwa moja. Sio kuvaa kiatu hiki ni dhambi, kuvaa kanguo haka ni dhambi. Biblia inaweza isizungumze moja kwa moja kwamba ni dhambi au sio dhambi, lakini hizi kanuni tatu nazokupa zitakupa maarifa ya kujua kipi ufanye na kipi usifanye. Sitataja nini na nini na nini, lakini wewe kwa kuzitumia hizi kanuni tatu kama mtu uliokoka utajua kwamba hiki naruhusiwa na dhamiri yangu na Roho Mtakatifu na hiki siruhusiwi. Kanuni ya kwanza na ya msingi sana, malizia hapa. Chochote unachokifanya hakijalishi ni sahihi au sio sahihi. Kinachojalisha ni kwamba je, kina uwezo wa kujenga? Kwa jambo la kwanza, it is all about can it be helpful? Kinaweza kikasaidia, kinaweza kikawa msaada. Hatufanyi tu vile vilivyo sahihi na kuviacha vile visivyo sahihi. Viko vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kuwa sahihi lakini havina msaada. Havina msaada. Kwa kanuni ya kwanza, fanya tu yale yaliyo na msaada, yanayojenga na sio yaliyo sahihi. Kwa sababu yaliyo sahihi ni mengi sana. Ukishakuwa na miaka 18 ni sahihi kwenda club kisheria, hakuna mwanajeshi atakuja kukamata, hakuna askari atakusumbua, ni sahihi. Lakini kama hakijengi, kama hakikusaidii kiroho na kimwili, usifanye. Kwa tunafanya yale tu yaliyo na msaada, yanayojenga, sio yale yanayoonekana kuwa sahihi au sio sahihi. Ndio maana Paul katika mstari wa 23 anasema vitu vyote ni halali, bali si vyote vinavyofaa. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Anapenda pia Wakorintho wa kwanza sura ya 6, nikupeleke hapo mara moja. Sura ya 6 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, Paul anasema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Umeona? Ni halali, legally inaweza ikawa sawa, ni halali, lakini si vyote vinavyofaa. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Anasema vyote ni halali, lakini mimi sitakubali kuwa controlled na kitu chochote. Mimi nitavitawala. Yaani wewe kuangalia tamthilia ni sawa, pumzisha kichwa ni sawa, kwenda mpirani ni sawa, lakini tatizo linaanza pale ambapo hivyo vitu vinaanza kukutawala na sio wewe kuvitawala. Mara nyingine tamthilia zinatawala mpaka muda ambao tunatakiwa kumwomba Mungu. Acha, kuwa makini na hiyo kitu. Mara nyingine mpira tu, yani Simba wakishafungwa ibada haikaliki. Kuwa makini na hiyo kitu. Hauitawali, inakutawala. Na kimsingi chochote kile kinachotokea katika maisha yako kama Mkristo, Mungu alikusudia ukitawale. Akamwambia Kain katika sura ya 4 ya Mwanzo kwamba Kain, dhambi inakuotea mlangoni, lakini wewe unatakiwa kuishinda. Ushindi wa dhambi au ushindi wa tabia haupo kwa Mungu, upo kwa mtu. Ukishindwa kuishinda, umeumia. Vyote vinaweza vikawa halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Jambo la pili au kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Je, kitu hicho unachokifanya kinawafaidisha wengine? Kinawafaidisha wengine? Hiyo ndio kanuni ya msingi. Okay, nikivaa haka kanguo, wengine wanafaidika? Kwa sababu mara nyingine Kuliko kuvaa nguo ambayo watu watatoka ibadani wote wamejikwaa, ni bora usivae hiyo nguo. Tatizo liko wapi ukiacha kuivaa? Mbona Yesu aliacha enzi, mamlaka na kila kitu kwa ajili yako? Aliacha vitu vya thamani. Wewe na kuchukua ugumu gani kuacha nguo ili jirani yako asikwazike? Upendo umepungua ndani ya kanisa. Upendo umepungua. Na hatuwezi tukaishi kwa utukufu wa Mungu kama hatuna hiyo aina ya upendo. Kwa jambo la pili, kanuni ya pili ni kwamba je, kina faida kwa wengine? Angalia hii mistari michache ambayo Paulo anaizungumza katika mstari wa 24. Anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 24. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali kila mtu na atafute faida ya wenzake. Napenda Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 13 pia. Angalia pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 13 anasema hivi: kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Haya ni maneno ya mtu mwenye upendo. Naweza akasema hivi. Mzee wangu siku moja aliwahi kuniambia, mzee wangu ni mchungaji. Aliwahi kuniambia kwamba chochote tunachokifanya usiseme kwamba watu watajijua wenyewe. Anasema kila tunachokifanya huwa tunakifanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yetu. Nikiwa chumbani sina haja ya kuvaa, naweza tu nikajiachia. Nipo chumbani kwangu, hakuna mtu ambaye ananiona. Naweza nikainama nikachukua hiki nikachukua kile nikakimbia. Nipo chumbani kwangu hata kama sijavaa. Lakini napotaka tu kutoka nje, kwa nini ninavaa? Ni kwa sababu ya wengine. Kwa vazi lolote nalolivaa usiseme mimi limenifurahisha na nitosha. We, tunavaa kwa ajili ya wengine. Kila tunachokifanya ni kwa ajili ya wengine. Kwa usije ukasema watajua wenyewe, watajua, wapende wasipende watajua. Unaharibu, unakosea. Kila tunachokifanya ni kwa ajili ya wengine kwanza. Ndio maana ukiwa mwenyewe nyumbani hata kuna vitu ambavyo hauna hata haja ya kuvifanya. Unaweza usifanye chochote, unaweza usioge, usipige mswaki mwezi mzima upo nyumbani mwenyewe. Ila ukiwa unatoka tukaona wakati tunafanya sababu unaenda kukutana na wengine. Kwa hiyo hutaki pumzi yako ilete tafulani. Ukiwa mwenyewe chumbani nyumbani umekaa, hata perfume unaweza usinunue, ununue ya nini na maliza hela. Ukiwa unatoka sasa, lakini kuna namna nipate kidogo, unajipulizia kwa sababu ya wengine. Kwa hiyo usidharau kwamba watajijua wenyewe. Hawajijui wenyewe. Wewe unataka kufanya wakujue. Wakujue wewe ni mtu wa namna gani. From the way unatokea mbele zao, wajue kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Ufahamu hicho kitu. Kwa jambo la pili, Paulo anazungumza kwamba kila tunachokifanya tufanye kwa ajili ya wengine. Naomba nimalizie andiko lingine katika sura ya pili mstari wa 5 wa Filipi. Wa Filipi 2:5 anasema hivi. Wa Filipi 2:5 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Kumbe nia ya kuwajali wengine haitokei from nowhere, ilikuwepo ndani ya Kristo. Kwa sisi tunairithi nia hiyo. Kama sisi ni wa Kristo, manake tunajiidentify sawa na Kristo, na kama tunajiidentify sawa na Kristo, manake tunatakiwa kufanya yote ambayo Kristo angekuwepo duniani angeyafanya. Unadhani Kristo angekuwepo duniani angeruhusu amwambie mama anayelalamika pale kanisani kuhusiana na mavazi yako kwamba atajiju na yeye? Unadhani angefanya hivyo? Asingefanya hivyo. Unadhani Kristo angekuwepo duniani angemwacha ombaomba pale akampita? Asingefanya hivyo. Tena maandiko yanasema kwamba aliwaangalia wahitaji akawaonea huruma. Kama tumeamua kuwa wa Kristo, maana yake lazima tuchukue tabia zote za Kristo tuzivae. Paulo anazungumza katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 20 nadhani anasema kwamba hayo mnayoyatenda sivyo mlivyojifunza kwa Kristo. Kila mtu anatakiwa kutenda yale tu anayojifunza kwa Kristo. Sehemu nyingine Kristo anasema kwamba jifunzeni kutoka kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hauna upole, hauna unyenyekevu wa moyo, wewe sio Mkristo, haujifunzi kutoka kwa Kristo. Na sikia nikwambie, maana ya upole sio kukaa kimya. Hiyo sio maana ya upole. Maana ya upole ni uwezo wa kufundishika. Ndio namna ambavyo mitume analitumia hilo neno. Hasa mara nyingi wanazungumziaga upole kama sifa ya viumbe vinavyofugwa. Tunamfuga paka kwa sababu paka ni mpole. Kwamba unaweza ukamfundisha kwamba usijisaidie kwenye unga na akakuelewa, ni mpole. Kesho hatarudia hicho kitu. Tunafuga mbwa kwa sababu ni wanyama ambao sio wapole huwa hawafundishiki. Kunguru hafugiki kwa mfano, tunasemaga hivyo, na hawezi akajifunza.
Ila wanyama wote tunaowafuga ni wapole. Kwa hiyo Yesu akizungumza kwamba iweni wapole na wanyenyekevu, maana yake anazungumza juu ya uwezo wa kufundishika. Angalia historia nzima ya maisha ya Yesu. Hakuna siku aliamka akafanya lolote kama anavyotaka yeye. Kila anachokifanya kwamba anatimiza mapenzi ya Baba. Hata ilipofikia point ya kuchagua marafiki, alikuwa na uhuru wa kuchagua mtu yoyote, lakini akisema nitamuuliza Baba kwanza aniambie ni watu gani ni sahihi kuambatana na mimi, alafu niwachague. Leo ukikurupuka tu mtu umechat naye message mbili tatu amekujibu vizuri. Huyu rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Umedate na mtu wiki mbili tu, huyu ni wife. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba hicho unachokifanya kinampa Mungu utukufu. Hiyo ndio kanuni ya tatu ya maisha yote ya Ukristo na uhuru katika Ukristo. Je, hiki ninachokifanya kinampa Mungu utukufu? Napozungumza kwamba kinampa Mungu utukufu, maana yake kinaweza kumtambulisha Mungu kwa watu. Yaani mtu anaweza akaniangalia vile ninavyoonekana akasema anatamani kuwa kama huyu. Naweza nikahubiri kwa mwenendo wangu na kwa uwezo wangu wa kumtambulisha Mungu kwa wengine. Okay, niweke hivi. Hicho unachokifanya kina uwezo wa kumleta mtu mwingine kanisani. Hiyo ni lugha rahisi kabisa. Lugha rahisi. Kina uwezo wa kumuokoa mtu mwingine kabla hujazungumza naye akauona mwenendo wako akasema nataka nimfuate Mungu wa huyu dada. Na hivyo ulivyovaa, na hivyo unavyoongea, na hapo ulipo, kusema kwamba nina refresh. Hapo unapo refreshiki kila Ijumaa, kila juma ngapi, hapo ulipo kila weekend, ni mahali ambapo mtu akikuona anaweza akavutika na Mungu uliye naye. Akikuona anaweza akamuona Mungu wako katika macho yako. Kama hawezi, acha, kwa sababu hakimpi Mungu utukufu. Kama hawezi, acha, kwa sababu hakimpi Mungu utukufu. Na ndio msingi wa mstari wa 31 mpaka mstari wa 33. Katika mstari wa 31 Paulo anasema kwamba chochote mnachokifanya, iwe ni kula, iwe ni kunywa, chochote kile, tumieni hicho kama fursa ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hata katika kula, ingawa Paulo hapa alikuwa anazungumzia katika namna nyingine, kula kwa maana ya hiyo ambavyo jamaa alikuwa analikwa kwenye mialiko ya kipagani. Lakini leo unaweza tu ukajua kwamba mtu ameokoka au hajaokoka, hata tu namna ambavyo anakula kwenye sherehe. Unaweza kujua huyu jamaa ameokoka huyu. Yaani anawasukuma watu ili awe wa kwanza, alafu anakuja kumwambia Mungu anakupenda sana. Mimi nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu katika hivi. Mtu anaenda kupakua kajaza sahani mpaka inamzidi kimo. Unamwangalia alafu anakuja kukuhubiria, nimeokoka, natokea kanisa fulani pale. Unasema hii kitu kuna tatizo. Mtu katika magari ya Mbagala anapandia dirishani. Dirishani mtu kaingia. Hey, hey, jamani nani hey? Hey. Alafu ni mdada. Nimeokoka nategemea kuolewa. Dirishani, unapitia dirishani na mume wako mtarajiwa akakaa pembeni pale. Anakuangalia sema jambazi. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Wangapi wameelewa kile Roho Mtakatifu amezungumza siku ya leo mahali hapa? Wangapi wamekielewa? Wangapi tutaanza kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo? Namuomba Mungu kwa ajili yako kwamba chochote ambacho umekipokea kianze kufanya kazi katika maisha yako, ili kanisa iwe ni familia inayopendeza.
Badiliko kamili.